Alex, hapa ni Gidi na Ghost. Nimeona umetuma SMS ukisema mlikosana na bibi yako jana na ungetaka mrudiane. Ni nini ilifanya?
Bwana Gidi, jana nikitoka kazini nilikuta bibi yangu akiwa ameenda kwao, kwamba nilipompigia simu akaniambia niko na mpango wa kando. Sasa nilikuwa nataka umpigie simu mthibitishia kwamba sina mpango wa kando na turudiane.
Asante sana, wacha nitafute bibi yako nimpigie simu ili tuone kama mnaweza rudiana. Halo Skola, hapa ni Radio Jambo, huyu ni Gidi, tuko na mwenzangu Ghost. Skola, unajua Radio Jambo?
Naitambua.
Hapa huwa tunaweza kuleta wawili pamoja, wale wamekosana ili waweze kurudiana. Na kuna mtu jamaa ametutumia SMS hapa, anaitwa Alex, anasema anataka kukuomba msamaha. Unajua Alex?
Namjua.
Alex ni nani kwako?
Ni bwana yangu.
Ah, bwana Alex. Yes, Gidi. Hebu omba bibi yako msamaha tusikie. Skola. Skola.
Yes.
Sasa
Poa sana.
mimi najua labda nimekukosea sana na nilikuwa nataka, nimepiga simu kwa Radio Jambo patanisho ili waweze kutupatanisha. Mimi najua labda nimekukosea na sikujua. Mimi jana tu nilikuja nikapata umeenda, na ningetaka kukuomba msamaha ili turudiane tuishi vizuri. Ama unasemaje?
Mi hapana, hapana, mimi hapana, siwezi rudiana na wewe saa hii. Labda ukule kiapo ndio nijue nitarudiana na wewe ama hatutarudiana.
Bwana Alex. Yes, Gidi. Ni nini ilifanyika? Mimi nilipata ameenda tu akaniambia eti mimi niko na mpango wa kando. Skola,
Yes, Gidi.
Bwana Alex ako na mpango wa kando.
Wacha tu, wacha tu. Simu yake ni majina ya wanawake, hata sijui, kila siku ni kupiga simu, kupiga simu. Huyu mwanaume hata sijui tutasema nini na yeye saa hii.
Bwana Alex, unasikia vile bibi yako anaongea? Gidi ndio nasikia, na ndio maana Gidi nimekuja hapa ili niombe msamaha, yeye anisamee. Mimi najua nimekosa, na ili turudiane tuishi pamoja. Skola,
Yes.
hiyo ndio maoni ya Alex. We unakubali ya kwamba muweze kurudiana na Alex?
Naweza kubali, lakini atakapofanya juu chini, achana na hiyo tabia yake, tutarudiana.
Bwana Alex. Yes, Gidi. Bibi yako anasema uweze kukula kiapo ili hii mambo usirudie tena. Unaonaje? Gidi, mimi nitakula hako kiapo ili mimi Gidi nimesema ni familia, sitaki kurudi kwa mambo kama hayo, ili mimi niishi maisha mazuri. Skola,
Yes, Gidi.
mwambie mume wako maneno ya mwisho matamu ambayo ungetaka kumwambia.
Mi nampenda sana, acha hiyo mambo yake mbaya na tutarudiana.
Bwana Alex. Ndio Gidi. Hebu ambia bibi yako maneno ya mwisho matamu ambayo ungetaka kumwambia. Skola,
Yes.
baby, mimi nakupenda na nakupenda sana. Bwana Alex, hebu ambia bibi yako unampenda kama nini? Skola,
Yes.
mimi nakupenda kama chapo. Endelea kuambia bibi yako. Mimi nakupenda kama chapo, na ningeomba ukuje tukae vizuri na Mungu atubariki, tukae na wewe vizuri. Skola, naona hii patanisho ya leo imeenda vizuri, na ningeomba tuweze kusikiza maoni na mashauri ya wanajambo, tusikie vile wanawashauri. Asanteni sana.
Mama Queen kutoka Ugenya, unasemaje?
Habari Gidi na Ghost.
Nzuri sana.
Huyu ni Mama Queen kutoka Ugenya. Nataka kuchangia kipindi nikisema hivi. Alex ako na bibi mzuri sana. Wanafaa wakae chini waongee ndio mambo irudi sawa. Asanteni.
Karibu. Kutoka Nandi, una yapi ya kusema?
Habari ya Gidi na Ghost. Ni huyu niko vya nyeupe kutoka Nandi.
Mm.
Gidi, nataka kusema hivi, kama huyo jamaa ameshindwa na bibi yake,
Mm. Eh.
asishindwe na bibi yake kwa sababu ni bibi mzuri.
Mm.
Huyo bibi yake nimesikia ako na tabia mzuri, ni kama wale wangu wawili.
Mm. Mm.
Achukue huyo bibi yake akae na yeye. Huyo ni bibi mzuri sana. Asanteni sana.
Asante sana na karibu sana Radio Jambo. Osura kutoka Karen, unasemaje?
Habari ya Gidi na Ghost. Mimi ni Osura kutoka Karen.
Eh.
Mimi nataka kusema hivi, mimi nimesikiza hiyo patanisho vizuri, na huyo jamaa ako na bibi nzuri. Akae na huyo bibi, amuombe msamaha ili waweze kurudiana. Asante sana.
Karibu sana Radio Jambo. Mwikali kutoka Kibwezi, unasemaje?
Hello Gidi na Ghost.
Eh.
Patanisho ya leo imeenda vizuri sana.
Mm.
Alex aite bibi yake, wakae chini, waongee na watapatana. Asanteni.
Sawa, karibu sana Radio Jambo. Asanteni sana mashabiki wote wa Radio Jambo. Nataka kuwekea Mr. Alex na bibi yake Skola wimbo moja na Mungu aweze kuwabariki.
Siku tuliyoingojea mimi na wewe, kwa uwezo wake Mungu leo imefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Kwa maombezi yake mama yetu Maria, ahadi yetu sasa kweli imetimia. Popote uendapo.